Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Sima. Karibu sana kwenye akaunti yangu ya YouTube. Kama ni mara ya kwanza wanisikiliza, basi hakikisha una subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na mafundisho nayoyafundisha hapa YouTube. Nikupongeze wewe ambaye umechukua uamuzi wa kufunga kwa siku 7. Utakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa siku 7. Nikutie tu moyo kwamba umefanya uamuzi ambao ni mzuri, umefanya uamuzi ambao hutaweza kujutia, ni uamuzi ambao utakusaidia wewe kwenye maisha yako ya kiroho kwa ajili ya kupiga hatua. Maombi haya ya kufunga siku 7 ni mfululizo wa maombi ya kila mwezi ya kufunga siku 7, kwamba kila mwezi tarehe 1 tarehe 7 ni maombi ya kufunga kwa siku 7. Kwa hiyo hongera sana kwa kufikiwa na hatua ya mfungo ambao tunasema ni fesi ya 3 ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni muhimu sana kwa ajili ya muamini kuendelea mbele. Ukisoma Mathayo 17:21, Biblia inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mambo kwenye maisha yako huwezi kuyapata ila mpaka uweze kufunga na kuomba. Kuna level kwenye maisha yako hauwezi kufika ila mpaka pale ambapo utaweza kusali na kufunga. Kwa hiyo wewe ambaye umechukua hatua hii ya kufunga na kuomba, umefanya jambo zuri ambalo litakusaidia wewe kupiga hatua. Hongera sana, hongera sana. Umefanya uamuzi wa busara. Hongera sana kwa kuamua kufunga na kuomba. Nikutie tu moyo, hakikisha unamaliza siku 7. Masaa 12 ni masaa machache sana. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Hakikisha kwamba unamaliza siku 7. Usikubali jambo lolote lile la kukuzuia wewe kuendelea mbele. Hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba, na hakikisha unamaliza kwa siku 7 bila kuacha. Usikubali kuishia njiani, usikubali hata kidogo, usikubali kuishia njiani, endelea mbele. Hakikisha kila siku unafunga. Hakikisha kila siku sio tu kufunga, unapata muda wa kuomba na muda wa kusoma neno la Mungu. Hayo ndiyo mambo ya muhimu wakati wa kufunga. Hakikisha unafunga, hakikisha unaomba na unasoma neno la Mungu. Usipoomba na umefunga, tunasema kwamba wewe umeshinda njaa. Kwa hiyo usikubali kuwa mshinda njaa, bali hakikisha unapata muda wa kuomba wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha usikubali jambo la kukuzuia wewe kuomba. Usikubali kuishia njiani hata kidogo. Usikubali mtu akuzuie wewe kufunga na kuomba. Usikubali jambo lolote lile likutoe kwenye mstari wa kufunga na kuomba. Usiruhusu tu mtu akukwaze na akutoe. Hakikisha unatunza amani yako wakati wa kufunga. Hakikisha unatunza maneno yako. Usiwe mtu wa kuzungumza maneno mengi. Hakikisha ukiona mtu anakurushia maneno anataka kukukwaza, basi hakikisha unamjibu kwa amani na kwa maneno machache ili asikuharibie mfungo wako. Zaburi 119 mstari wa 165 unasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo hakikisha hakuna jambo la kukukwaza, la kukuzuia wewe kuendelea mbele. Hakikisha unawasamehe watu waliokukosea, usiwabebe watu waliokukosea, wasamehe wote kwa ajili ya kujiandaa na kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakikisha Umewasamehe wote. Kumsamehe mtu haimaanishi kwamba uendelee naye. Msamehe hata kama umemuacha kwenye mahusiano, msamehe lakini aendelee na maisha yake. Kwa hiyo usikubali kuingia kwenye mfungo wa maombi una watu moyoni, una uchungu moyoni. Ondoa uchungu ndani yako, wasamehe hao watu waliokukosea. Msamehe huyo mume wako, msamehe huyo mke wako, msamehe huyo mchumba wako. Lakini kwenye mahusiano ukimsamehe haina maana kwamba unapaswa kuendelea nayo. Kwa hiyo msamehe tu ili wewe ubaki salama. Usikubali kuanza fungo wa maombi una uchungu ndani yako. Kwenye maombi yako ya kufunga hakikisha unakaa mbali na dhambi, sio tu siku za kufunga bali siku zako zote. Usikubali kukaa na maisha ya dhambi, usikubali kuanguka kwenye dhambi. Kwenye siku zako 7 za maombi haya ya kufunga na kuomba, hakikisha umetunza mahusiano yako na Mungu. Usianguke kwenye dhambi. Sio tu hizi siku 7 za kufunga na kuomba, bali maisha yako yote ya siku zote, kwa sababu unapoingia kwenye dhambi unaruhusu uharibifu kuingia kwenye maisha yako. Jiepushe na maongezi yasiyo ya lazima. Sio lazima kazini huko, upo kazini, kuna mijadala ya kazini, sijui kuna hiki na hiki. Nyamaza, umefunga, tunza nguvu zako kwa ajili ya kwenda kuomba. Unaweza kuongea sana na ukashangaa umeingia kwenye makwazo. Tunza nguvu zako, usiongee sana, sio lazima uchangie kila maongezi. Kwa hiyo tunza nguvu zako wakati wa mfungo. Punguza kazi za kutumia nguvu sana kama umefunga. Punguza kazi ili huo muda, ili hizo nguvu zitumie, uwekeze kwenye kusoma neno na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unapunguza na mambo mengine ambayo sio ya msingi, ili upate muda wa kuomba na kusoma neno la Mungu. Punguza kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, punguza kuangalia TV, movie na vitu kama hivyo, vyote punguza ili upate muda wa kutosha kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hongera sana kwa uamuzi mzuri. Hakikisha unaomba vya kutosha. Hakikisha unaamka asubuhi, asubuhi na mapema. Na kushauri kwamba wewe ambaye una shughuli nyingi, hakikisha asubuhi kati ya saa 10 hadi saa 1 asubuhi umepata kama lisali moja, masaa mawili ya kuomba asubuhi. Unajua kwa nini ni vizuri kuomba asubuhi? Kwa sababu asubuhi kwanza akili inakuwa haijakutana mambo mengi. Kwa hiyo asubuhi unaomba ukiwa fresh, akili yako bado ndo kwanza umetoka kuamka, akili yako yote haina jambo lolote jipya la siku hiyo. Lakini ukiomba mchana tayari mara umeenda kazini, umekutana na kitu fulani, mara hivi, mara njiani, lakini asubuhi akili yako inakuwa iko fresh. Simaanishi kwamba usipoomba asubuhi usiombe mchana au jioni, lakini asubuhi ni muda mzuri wa kuomba. Hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba, sio chini ya lisali moja asubuhi. Pata muda wa kuomba ili huku katikati unaongezea nusu saa, unaongezea nusu saa, na unapata muda wa kusoma neno la Mungu kama mwongozo unavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba wa kutosha. Ni vizuri kuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unapata muda mzuri wa kuomba na muda wa kusoma neno la Mungu. Anza kusoma taratibu hivyo hivyo kwa kadri jinsi nilivyotoa mwongozo, na unachokielewa unakiandika kwa ajili ya kutushirikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga ni muhimu sana. Yako mambo mengi sana ambayo adui ameyashikilia, lakini unapoingia kufunga na kuomba milango inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mfano wa Esther. Esther walipoingia na Wayahudi kufunga siku 3 kavu, Mungu alifungua akawajibu ama mahitaji yao, akawajibu ombi lao. Kwa hiyo hakikisha Unapata muda wa kufunga. Lengo letu kubwa la kufunga ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sio tu kupata mahitaji yetu, bali lengo kubwa ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Tunapofunga tunawasiliana na Mungu. Tunapoomba tunawasiliana na Mungu. Unapowasiliana na Mungu watengeneza urafiki naye, watengeneza kuijua sauti yake. Kwa hiyo lengo lako kubwa liwe ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mengine ya mahitaji ni mambo ya ziada unapoendelea kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba. Iko faida kubwa sana kwenye habari ya kufunga. Hakikisha unautiisha mwili wako. Mwili huu ni wa damu na nyama, ni mwili ambao uwatamani vitu vizuri. Kwa hiyo hakikisha unautiisha mwili wako, unanyamazisha mwili wako ili upate kufunga, ili upate kuomba. Unapoamka asubuhi mara unasikia usingizi, usikubali usingizi ukuzuie, bali hakikisha unaamka asubuhi, unarusha blanketi lako pembeni, unaamka unaomba. Ukiona uwezi kuomba ukiwa umekaa, basi hakikisha unatembea. Ukiona kukaa ni sawa kwako, basi hakikisha unakaa. Ukiona kutembea unachoka, hakikisha unakaa. Cha msingi tu upate muda wa kuweza kuomba. Hakikisha unaomba vya kutosha. Yale mambo yote, yale mambo mazuri yote, kila jambo, kila eneo la maisha yako wao liombea, ombea mema yote mazuri juu ya hilo jambo. Kataa mabaya yote juu ya hilo jambo. Kumbuka, jambo lolote lile ambalo hauliombei unatoa nafasi ya adui kulishambulia. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba. Omba tu, omba tu, mwambie Mungu asante. Omba kwa jina la Yesu. Hakikisha unaomba, omba, ombea hayo mahitaji, ombea hayo mahitaji. Pata muda wa kuomba, pata muda wa kuomba. Usikubali kuacha kuomba, usikubali kuacha kuomba. Endelea mbele, endelea mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele, piga. Hiyo usikubali, pata muda wa kuomba, pata muda wa kuomba, pata muda wa kuomba. Hakikisha unaomba, semezana na Mungu juu ya maisha yako. Yako mambo mengi ambayo unayahitaji juu ya maisha yako. Usikubali, sema nahitaji kitu hili. Omba, omba hayo mahitaji, omba hayo mahitaji. Adui amekuchezea vya kutosha kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako. Sema ni mwisho sasa, ni mwisho sasa. Sema ni mwisho sasa. Ingia kuomba, ingia kuomba. Sema hizi siku 7 za kufunga na kuomba nitahakikisha jambo hili linatokea. Unatengeneza imani kubwa juu ya lile jambo ambalo unaliomba. Hakikisha unasimama imara. Usikubali adui akuchezee, usikubali adui akuchezee kwenye kazi yako, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako. Sema yatosha kwenye hizi siku 7, yatosha sasa. Niko tayari kufunga na kuomba, niko tayari kuomba. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Hakikisha unaomba. Usikubali kunyamaza. Unanyamazaje? Mambo mangapi ambayo unashindwa kufanya? Mambo mangapi ambayo hujafanikiwa mpaka sasa hivi? Ingia kuomba, yaombe hayo mambo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ahadi zake ni amini na kweli. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, Mathayo 7:7. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Je, kuna ambaye aombaye kwa Baba na asipokee? Kwa hiyo hakikisha unaomba. Baba yetu ni Baba mwema. Ingia kuomba kwa Mungu kama mtu ambaye anaomba kwa baba yake. Mwambie Mungu nahitaji kitu hiki. Mwambie Mungu nahitaji kitu hiki. Kataa kila uharibifu juu ya maisha yako. Kataa kila mbinu za shetani. Kataa kila uharibifu. Usikubali kuonewa hata kidogo. Kwa hiyo hakikisha ndani yako uwatengeneza kiu ya kuomba siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Hakikisha Unaendelea mbele. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kurudisha nyuma. Omba kwenye kila hitaji kulingana na mwongozo ambao nimeutuma. Hakikisha unaomba kulingana na mwongozo ambao unao. Omba, omba. Kama ni siku ya mahusiano, omba. Kama ni siku ya kazi, omba. Kuombea miezi iliyobakia, omba, omba. Juu ya familia yako, omba kwa jina la Yesu. Tunayaomba yote kwa jina la Yesu na si jina lingine. Hakikisha unaomba. Unapoomba unachaji ukiroho wako. Unapoomba unaongeza nguvu. Unapoomba unazungumza na Mungu. Unapoomba unaruhusu nguvu za Mungu kutenda kazi ndani yako. Wewe tayari wewe mwamini una nguvu za Mungu ndani yako, lakini maombi yanadhihirisha nguvu hizo za Mungu. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Unapoomba unatumia nguvu zilizopo ndani yako vizuri. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Hakikisha unapata muda wa kuomba. Usikubali adui ya kuchezea. Usikubali kunyamazishwa. Hakikisha unapata muda wa kuomba wa kutosha. Umeingia kazini muda mwingine, Pata muda wa kuomba. Muda wa chai, wewe uende kwenye chai, jitenge, pata muda wa kuomba. Hata kama ni kimya kimya, omba. Muda wa lanchi, jitenge ukaombe. Usiseme kwamba mambo yanakuzonga mengi, uko bize. Hakuna mtu ambaye yuko bize kwa kitu ambacho anakipenda. Wewe unafahamu unapenda kuomba. Wewe unafahamu nguvu zako ni kuomba. Kwa hiyo hakikisha unatenga muda kuomba. Hakikisha unapata muda wa kuomba. Naomba nikuombee. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, sante kwa mtu huyu ambaye amechukua uamuzi wa kufunga na kuomba kwa siku 7. Ninamwombea Mungu umpe nguvu na umwezeshe. Asichoke kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Mtie nguvu Baba kwenye mfungo wake huo. Mpe nguvu ya kuomba, mpe shauku ya kuomba, mpe shauku ya kusoma neno la Mungu, mpe shauku ya kuomba, asichoke kuomba. Mfundishe. Roho Mtakatifu ingia ndani yake, Roho Mtakatifu ingia ndani yake, akamate ulimi wake, akaombe Mungu wa mbinguni, ukamsaidie kuomba. Roho Mtakatifu ukamsaidie mtu huyu kuomba, aweze kuomba kwa bidii, asichoke kuomba. Mpe nguvu, muepushe na kila makwazo, muepushe na kila vishawishi na kila uharibifu utakaomfanya kumtoa kwenye mfungo wa kuomba. Katika jina la Yesu Kristo ninamwombea, mpe nguvu ya kufunga na kuomba na aweze kumaliza salama. Ninaomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen.